Kwa hilo ni jambo la kwanza ambalo nitaka niliseme. Jambo la pili ni kwamba wakati tukifanya reforms, haya mageuzi hayo ya kikatiba na ya kisheria, lazima tuanze na tuendelee na maandalizi ya kuelekea kwenye chaguzi. Kwa nichukue fursa hii kwa mara nyingine tena, niliwapongeza Mwanza na maeneo mengine, lakini niwapongeze sana wanawake wa Chadema mliogombea 2019 na 2020. Hongereni sana. Kama ambavyo chama kilifungua milango kwenu na kiliteua wagombea bila kutazama jinsia ya mtu bali uwezo wa mtu, naomba niwahakikishie tu kuelekea 2024 na 2025 tutafanya hivyo hivyo. Kwa ni kazi kwenu, ni kazi kwenu kujitokeza kugombea. Na kujitokeza huku kugombea hakupaswi kusubiri 2024, hakupaswi kusubiri 2025. Tulishafungua milango ya watiania, watiania wa ngazi mbalimbali. Itumieni hii milango iliyofunguliwa, ingieni kwenye hii milango kwa kutia nia za kugombea, ili mapema sana chama kijue mwanamke huyu au kijana huyu wa kike anakusudia kugombea pale, na BAWACHA pamoja na chama kwa pamoja tuweze kuwajenga zaidi na kuhakikisha kwamba mnapata fursa ya kutumia ndoto zenu, kutimiza ndoto zenu kwa kadiri ya kutumia vipawa ambavyo Mwenyezi Mungu amewajalia. Kwa la pili kwenu ni rai yangu kwenu, jiandaeni na chaguzi, jitokezeni kugombea na msimezwe na upepo. Kuna upepo unasema kwa sababu tunadai katiba mpya, kwa sababu tunadai maboresho haya ya reform, basi tusubiri kwanza tuzione reform, tuone hayo mageuzi, hayo mabadiliko, ndio sasa tuanze kujiandaa kushiriki uchaguzi. Tukifanya hivyo tutakosea kimkakati. Uchaguzi sio tukio la wiki moja, wiki mbili za kampeni ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Sio tukio la siku 70 90 za kampeni za uchaguzi mkuu. Uchaguzi ni mchakato. CCM, Rais Samia kimsingi ukiangalia matendo yake amekwisha anza kampeni za uchaguzi. Ni lazima na jeshi la wanawake la Chadema lianze kampeni za uchaguzi kuanzia sasa.